Hakuna mtu ambaye yuko juu ya nani sheria kwenye nchi hii, hayupo. Hii nchi inaendeshwa kwa miongozo, kanuni na taratibu zake. Nimekerwa sana. Nimekerwa sana na kitendo cha unyanyasaji wa wafanyakazi mnaofanya katika hii na kiwanda chenu, na ninakikemea, naomba kisifanyike tena. Taratibu nimeshatoa zifanyike na ziwe sawa sawa. Nitatembea, nitakuja tena hapa.
Ni maneno makali na yenye matumaini yaliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga kumtaka mmiliki wa kiwanda cha uchakataji bidhaa zitokanazo na mazao ya misitu cha Yiseng International Investment Company Limited kilichopo kijiji cha Luganga, kilomita 5 kutoka Mafinga mjini. Na sasa ni zaidi ya siku 20 kukiwa hakuna hata dalili moja ya upatikanaji wa haki kwa wafanyakazi katika kiwanda hiki. Manyanyaso, ujira mdogo na ukiukwaji wa sheria mbalimbali za kazi ni sehemu ya maisha ya wafanyakazi zaidi ya 300 wa kiwanda hiki.
Shida ya hapa kiwandani, mishahara zaidi fanya nini, mshahara ni mdogo. Alafu vile yule aliyewaagiza kwamba waje, yule mwekezaji, wale alioweka chini yake wanawaambia wanalipa mishahara mikubwa, mwisho wa siku ni zile hela wanakula wao. Umeona? Halafu cha pili, viongozi wanaotusimamia sisi wafanyakazi ndio wanatunyanyasa kuliko Wachina. Umeona? Wajifanya wao ndio nini wenye kampuni yao. Halafu pia mtu ukiongea kitu cha halali wanakupa nini zile adhabu, kwamba kwa sababu umeongea kitu cha nini, kitu cha ukweli. Umeona? Na wao ushaona kwamba wewe ni mtu unaongea sana, waamua kuzima kimya kimya, fanya nini kusudi pale usipewe haki zako, au kusudi usiende kuwashawishi na nini na wengine wasiende kudai haki zao. Kwa hiyo basi nilikuwa napenda kama serikali muweze kuwasaidia wafanyakazi wa kiwanda. Kwa sababu gani wananyanyasika vile kuhusiana, tunanyanyasa sisi wenyewe Afrika kwa Afrika kuliko achana na Wachina. Umeona?
Kwa mujibu wa makubaliano ya wafanyakazi na mwajiri, kila mfanyakazi anapaswa kuingia kazini saa 2:30 asubuhi hadi saa 10:30 jioni. Kamera yetu ililazimika kukita kambi ya siri kiwandani hapo na kushuhudia wafanyakazi walioingia kazini asubuhi wakitoka hadi saa 1 jioni.
Humo ndani bwana, kusema kweli swala la muda. Kama kwenye mikataba yao wameandika saa 10:30 ndo muda wa kutoka. Lakini unashangaa mtu anatoka saa 12 kamili, saa 1:30.
Saa 1:30. Afu ile
Hela ndo ile ile lakini. Umeona? Sasa ukifikiria vitu kama hivyo hapo sio vizuri. Umeona? Kuna ukandamizaji upo ndani mwingi mwingi sana. Huo ndo unaotusumbua.
Kiwanda hiki licha ya kuajiri kwa kuzingatia jinsia, lakini bado hakuna usawa kwenye ulipaji wa pesa, ambapo wanawake hulipwa shilingi 5,500 kwa siku, huku wanaume wakilipwa kiasi cha shilingi 6,000, pesa ambayo pia hutolewa kila baada ya wiki 2, tena kwa njia ya mkono.
Sana sana labda watubadilishie muda wa kupewa mishahara, tuwe tunawahi kuchukua mishahara, na pia watuongezee na mishahara.
Hebu nisimulie jinsi mnavyolipwa mshahara, mnalipwaje?
Mishahara wanawake shilingi 5,500, wavulana shilingi 6,000.
Unafikiri kwa nini wanawake walipwe 5,000, wanaume walipwe 6,000? Kwa nini? Shida nini?
Sijafahamu shida ni nini, labda mshawishi kwamba haki sawa kwa wote, isiwepo wanaume labda ndio wapewe zaidi, alafu wanawake ndio wananyonya, kwa sababu ukitaka kuangalia kazi zote ni ngumu kwa Mchina, hamna kazi rahisi.
Hata hivyo, penye wengi kuna mengi pia, na huenda aliyeshiba ni kweli hawezi kumkumbuka mwenye njaa.
Yaani nikiongea tu ukweli ambao upo humo ndani. Sawa. Unajua kila mtu anataka aende anavyotaka yeye, sina maana yake.
Yalo. Subiri kidogo.
Alafu kumbuka hapa ni kampuni ina sheria zake na ina taratibu zake.
Bro, ameenda kula. Ameenda kula bro, subiri kidogo.
Sawa. Kama nakumbuka ilikujaga uongozi hapa, sawa, ukaekea hiyo nani, ukaweka sawa kwamba kampuni ina taratibu zake na pia kuna sheria ambazo zinafuatwa, sina maana yake.
Eh? Ah, poa.
Sasa kama kampuni iliambiwa ifuate sheria, sawa, ambazo yani kwenye taratibu zao wafanye taratibu zao, lakini pia wafanye na sheria ambazo zimewekwa kama yani kikatiba na kitaifa kiujumla, sina maana yake kwamba wao kuja kuwekeza, sisi ndio wafanyakazi wao, ndivyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Kwa malalamiko ambayo malalamika wafanyakazi wenzangu ambao mimi ndo nawasimamia, kuna upande wapo sawa, kuna upande wapo si sawa. Umeona? Kwa maana gani ninachosema hicho? Kwa maana ya kwamba sisi inabidi tunufaike kupitia wao na wao wanufaike kupitia sisi. Lakini kwa upande mwingine ambao kama ulisikia malalamiko ya watu nyuma hapo, sikuwepo mwanzo, lakini nimekuja ghafla kupotea. Lakini ukifuatia sana malalamiko ya watu walikuwa wanalalamika nyuma, wanabase sana kwa upande wa sisi hapa. Sasa sijui ikifika wao wawekezaji wakaona kama wanakandamizwa sana, yani sisi ujue hata kama akiwa nyumbani, akiwa baba na mama, watu wakitaka sana, nataka nyama kila siku, nyama kila siku, sidhani kama mambo yatakuwa yanaendelea kwenye nyumba.
Kwa mujibu wa wafanyakazi wa kiwanda hiki, taarifa za madhira wanayodai kufanyiwa na mwekezaji zinafika kila kona ya Mafinga, wakitawaliwa na sintofahamu ya kwa nini mamlaka zisichukue hatua dhidi ya mmiliki. Tulipata wasaa wa kumuona msimamizi wa kiwanda hiki Lin Shinzong, lakini alikataa kupigwa picha wala kuzungumzia kwa nini agizo la mkuu wa mkoa halijafanyiwa kazi hata kidogo, kwa madai kuwa yeye si msemaji na hajui Kiswahili wala Kiingereza. Je, nini hatima ya mamia ya wafanyakazi wa kiwanda hiki? Tayarishaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Leonard Mapuli.